Okay. Kwa jina naitwa Emanuel Lalashe, ni kamanda wa pori la akiba Wami Mbiki. Pori hili lilianza tangu mwaka 2002 kama jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori ambayo ilikuwa inasimamiwa na wananchi katika vijiji vinavyozunguka pori. Lakini ilipofika 2012 jumuiya ile ya hifadhi ilishindwa kujiendesha kwa sababu ya kukosa fedha, hivyo shughuli nyingi za uhifadhi zilisimama. Na ilipofika mwaka 2021 serikali iliamua kuokoa rasilimali za hili pori kwa kupandisha hadhi kuwa pori la akiba Wami Mbiki, ambapo ilipandishwa hadhi kwa tangazo la serikali namba 457 ya tarehe 25 mwezi wa 6 2021. Pori hili linapatikana katika mkoa wa Pwani na Morogoro, katika wilaya ya Bagamoyo, Chalinze, Bagamoyo, Mvomero na Morogoro vijijini, na lina ukubwa wa kilomita za mraba 2500. Pori hili ni mojawapo ya mapori ya TAWA ambayo yamenufaika na fedha za UVIKO 19. Pori hili tuna miradi minne ambayo tumepata. Mojawapo ni barabara yenye urefu wa kilomita 47 kutoka Bwawani hadi Mkongo. Barabara hii itakapokamilika itatusaidia sana katika usimamizi wa pori na katika shughuli za utalii. Pia tuna geti kuu la kupokelea wageni ambalo geti hili linajumuisha geti la kupokea wageni, kituo cha habari Visitors Information Center, lakini pia kuna curio shop, sehemu ambapo kutakuwa kuna huduma zinapatikana kama vinywaji na vitu vingine. Kuna nyumba kwa ajili ya watumishi ambao watakuwa wanahudumia hili geti. Kwa hiyo na mradi mwingine ni ujenzi wa mabanda ya kitalii ambao tuna mabanda 6 ambayo tunaendelea kuyajenga, na kingine ni kuna gari moja kwa ajili ya shughuli za utalii pia. Na vyote kwa pamoja hivi vimegharimu shilingi bilioni 2.3. Miradi hii imeanza Januari na inatakiwa kukamilika mwezi wa sita huu, mwezi wa sita mwaka huu. Na kwa barabara imeshafikia asilimia 67.
Naitwa Beatus Maganja, afisa habari wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. TAWA tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha ambazo zimekwenda kuleta mapinduzi ya utalii katika maeneo tunayoyasimamia. TAWA hatukuwa na maeneo ambayo yanaweza kufikika kirahisi, vivutio vyetu vilikuwa haviwezi kufikika kirahisi. Mapori yetu mengi yalikuwa hayajafunguka, lakini kwa fedha hizi tumeshuhudia mabadiliko makubwa kama mlivyoona, maeneo mengi sasa yamefunguka, barabara nyingi sasa zinaweza kufunguka kuweza kuvifikia vivutio vyote. Tunatoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais na tunamshukuru kwa kile ambacho amekifanya kwa ajili ya taasisi yetu.